Na akaona kifo inashindwa, akakutana na kifo tena akaishinda, akasema hili jitu halitoshani na zile nimekutana nazo.
Mm.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushuhuda wako binafsi.
Yeah.
Daudi angekuwa amesikia kuna mtu aliua simba pale, kama kuna mtu ambaye aliua dubu pale, hangeweka maisha yake online
Mm.
for the sake of the kingdom. Amen.
Amen.
Hizi tu vitu kidogo unaona tunakushinda, unajiharibia your testimony. You get it?
Yeah.
You get it? Hizi tu vitu kidogo ndio Mungu anataka kutumia akujengee ushuhuda wenye utatumia kesho kupambana na vita vyako vikali. Lakini kama unashindwa na moja leo, kesho unashindwa na nyingine, kesho mtu akajaribu kadogo, kama umerudishiwa change mingi kwa gari, huwezi ukarudishia yule mwenye amekupatia hiyo change.
Mm.
Yaani huwezi. Unasema leo nimeangukia. Hey, leo niliingia kwa gari, conductor akaniruka, hakuniona. Aliporudi pale anafanya hivi, mimi nikajifanya hata sijamuona. Nikaangukia leo, nikawa ka 50 bob kangu kwa mfuko. Wewe unashindwa na mtihani. Unashindwa na mtihani.
Mm.
Ukiexercise hiyo ndio Mungu ataweka confidence kwako, aseme ya kwamba huyu naweza kumentrust na milioni 1 na najua kwamba milioni yangu itafika kule ambako nataka iende.
Mm. Yes.
Mungu akitaka kumaliza hii kanisa na wiki moja, Wewe ukishinda bonyeza na Safaricom, Mungu akwambie hiyo ni ya kujenga kanisa. Mungu anaweza sikika kweli? Huyo anaweza kuwa ni Mungu kwako? Kama alikupatia ngiri moja juzi akakwambia peleka kanisani, ukasema sasa na matatizo vile yalivyo, unasema hata sijalipa nyumba, na haiwezi lipa nyumba hiyo ngiri moja, lakini bado unapambana na Mungu, unamwambia hata sina school fees, sina sijui nini, sina nini, hiyo ngiri moja haiwezi fika ijenge kanisa.
Mm.
Sasa Mungu akapitisha milioni pale, zili kama kuweka pesa mashimoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahitaji kuelewa ya kwamba Mungu hutujaribu sana kutuwekea mitihani, ndiyo tupite mitihani, ndiyo Mungu ana shida na kutupatia anything.
Mm.
Have you getting it?
Yeah.
Ana shida. Kwani Mungu ana kila kitu? Si Mungu ana kila kitu?
Mm.
Can I tell you something? One day ilisimama hivi nikasikia kwamba nimechoka kutembea mguu. It is time to have a car. Aha.
Mm.
Na nikiwa naombaomba hivyo maombi ya aina hiyo, siku moja nikatembea Jumapili, baada ya tumemaliza ibada Jumapili, nikatembea jioni moja, nikasikia kwamba nikiwa natembea hivi nikasikia sauti inaniambia kwamba the time to get a car is now. Sio to buy a car, because it's not necessarily that you buy. Wewe tatizo yako ni kwamba unasema Mungu lete pesa kwanza alafu ndio tukanunue gari. Wewe una shida gani? Kama anataka kuleta gari yenyewe, wewe una shida yako. Mungu hajaleta pesa, hajaleta pesa tunanunua gari na nini? Hajaleta pesa. Wewe omba Mungu, mwambie Mungu nataka gari, lete gari, ama nataka nyumba, ama nataka shamba. Story ya kwamba inanunuliwa na pesa sio lazima. Au hujasoma maandiko yakisema come and buy without money.
Yeah. Yes.
Wewe unasoma Biblia inaelekea mahali gani? You buy without money. Unasema kwamba nipatie hiyo pesa, iko wapi? Nipatie. Unaona mtu anageuka anasema okay, sawa, unataka iwekwe viti namna gani? Okay, ni yako.
Mm.
Niliposikia Mungu amesema hivyo, niliinua simu haraka haraka, nikakumbuka niliona gari imeandikwa for sale.
Mm.
Nikapiga simu, nilikuwa pale kwa West kwa junction hapo. Nikipiga simu nikakuta mwenye anapigia ako kwa hiyo building. Nikajua exactly Mungu sasa hapa najua kabisa ni Mungu. Kwa nini sijampigia? Akaniambia hata niko town. Akaniambia uko wapi? Niko hapa. Kwa wapi? Kwa hii building sijui nani. Akaniambia niko hapa juu, acha nishuke. Akashuka, akaja. Akifika nikamuuliza na gari iko wapi ndio nataka. Akainua simu, akapigia jamaa mwenye alikuwa na gari. Akamwambia uko wapi? Lete gari haraka haraka. Akamuuliza maswali, sio alimuuliza nini, akamwambia hapana, niko na customer. Sio alimwambia nini, akamwambia customer wa kununua, sio wa kukodisha gari. Wa kununua. Nikasema kama wewe unajua mimi ni wa kununua, Kwa nini mimi mwenyewe nisijue ni wa kununua? Sina pesa kwa mfuko. Pesa niliyokuwa nayo ni ile tu ya kukula jioni hiyo. Lakini nanunua gari, nikaita my brother ambaye ni mechanic. Gari ikaletwa. Tukafunguanisha hapo kila kitu, milango hiyo hiyo ingine hiyo, hebu gurumisha kidogo, ikaguruma. Nikamuuliza na hiyo ni kitu gani inalialia? Ah, hiyo ni ile kamshipi tu hiyo, hiyo ni ya kuweka kurudisha si nini? Oh, okay, na mbona hapa naona si nini? Yaani sasa hiyo nafikiri kwamba mapesa yani nimeweka tu hapa kwa mfuko. Mapesa yako lakini ulimwengu wa roho. Unayaitaka unaambia okay, pesa masaa imefika, come. Money cometh. Money cometh. For the gospel inakujaga.
Mm.
Nakwambia ukweli.
Yeah.
It is not a must we work for it. Inakujaga.
Mm.
Inakujaga.
Mm.
To cut a long story short, tukakubaliana, nikamwambia siku fulani on Tuesday, ilikuwa Sunday. Nikamwambia on Tuesday I'll see you. Tumalize hiyo maneno. Nikampatia siku kwa imani. Sasa hii mtu anasema kwa imani tunangojea Mungu. Sasa hiyo ni wakati ambao hakuna imani hata kidogo. Weka imani yote hapo. So Tuesday ikafika na bado pesa haikuwa. Nikaenda asubuhi kuomba maombi morning glory. Nikaanza maombi katika jina la Yesu. Baba nakushukuru maana siku ni leo ambao pesa ambao gari yangu inakuja. Leo nitakuwa na gari. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Sasa nikiwa najaribu kumuuliza na pesa iko wapi, nikasikia Mungu ananiuliza unataka gari ama hutaki? Umeacha hiyo mpango ama unaendelea nayo? Nikasema tunaendelea na mpango. Nikampigia simu akaja, nikamwambia na nataka unipatie a few days nikuletee hiyo pesa kwa sababu kuna mahali mambo yanabakia kidogo yaingiane vizuri. Kuletea hiyo pesa. Si nimesikia tuna communicate na baba huko mbinguni. Na si yeye ako na pesa, mimi napanga kulingana na ile iko kwa mfuko yake.
Mm.
Ha? Nikatoka hapo nikaenda town, nikakutana na mtu ambaye imagine mtu ni wa Kasarani, lakini tulikutana nikihubiri Mtito Andei.
Mm.
Tukakutana, akatubeba kwa gari yake, akaanza kunielezea vile alikuwa anafikiria kwamba anaweza nunua gari kwa sababu anataka kwenda Amerika anunue gari hiyo yangu, lakini aitumie tumie wakati ambao yuko. Sasa sijamwambia story hizo, lakini maana tumeprovoke mambo kwenye ulimwengu wa roho, lazima kufanyike jambo.
Eh.
Hiyo ni Wednesday. Friday. Hiyo Wednesday akaniambia kwamba hebu enda uongee na yeye uone kama anaweza kubali down payment. Aha. Maana imani imesetiwa kwa anga fulani. Hawa tukitoka niliwaambia wasiwe na wasiwasi kwa sababu next time ni mimi nitawaleta na gari ya kwangu. Unaelewa?
Eh.
Kwa sababu sasa lazima mambo fulani yawekwe kwa mpango.
Mm.
Alafu uone gari imefika.
Ah.
Mungu for his name's sake gari itakuwa pale very soon.
Hallelujah. Yeah.
That Friday nikaenda nikaongea na yule jamaa akakubali. Nikatumiwa down payment chwa kwa simu, nikaitoa hapa, nikaenda naye kwa nyumba, tukaandikiana the seller ni fulani, buyer ni Pastor Frederick Munyao. For the first time kukaandikwa duniani karatasi inasema kwamba Pastor Fred anaweza nunua gari. Mtu mwenye alikuwa analala nje hapa.
Eh. Eh.
Na siku hiyo hiyo with the down payment nikakamilishana makaratasi, nikachukua yale ambao ni ya mtu ananunua, na nikachukua kifunguo ya gari ikalala kwangu siku hiyo.
Hallelujah.
Na nikakaa na gari.
Eh.
Hapo unaonaje?
Yesu. Eh. Imani imefanya kazi.
Nikakaa na gari. Nikasaidia watu wengine kuinua imani, kwa sababu mimi nikipata vitu watu wanainua imani.
Mm.
Mwenye dhambi akipata vitu watu imani inashushika. Wanasema Mungu wetu hatusaidiaki, hasaidiaki madevil worship kule. Hosijui. Mimi nikienda kuomba huwa na washtaki kwa Mungu kweli kweli. Huwa na washtaki kweli kweli. Maombi mengine yale naombanga kwa siri yenye siwezi kubali mtu awe kwa hiyo nyumba nikiomba. Ninakazaga maombi katika jina la Yesu. Baba nakushukuru kwa sababu ya gari yangu, kwa sababu gari yangu ikija inatukuza jina lako. Gari yangu ikija watu wanasema kwamba kumbe inawezekana wanadamu kama huyu kupata gari. Kumbe Mungu inawezekana mtaone kuwa na kitu kizuri. Mungu nakushukuru kwa sababu ulipoileta fulani alikuamini zaidi, fulani aliendelea na kuweka imani ndani yako sana, fulani aliweza kusaidika akajua kwamba kama fulani kwake inawezekana, I am the next on line. Lakini Mungu, hebu Unasimamisha hapo. Mungu, angalia katikati yangu na wao, ni nani ambaye anahitaji gari zaidi? Yule anahitaji mpatie. Unamwachia Mungu mtihani. Uniambie kama anakaka. Ha? Wewe unapingwa na devil worshiper na unaomba maombi ile tu ya kawaida ya chakula. Ile maombi ya Baba bariki chakula kabla hatujakula katika jina la Yesu. Unaambiwa na watu siku unaomba hii. Unaamka unasema Baba sasa hii ni mchele. Maombi ya chakula haitakupatia chochote. Wewe unapingwa na kidevil worshiper na kimchawi kweli. Yaani kwetu, hebu nikwambie ukweli. Kama mtu alizaliwa karibu na ukoo wangu na akaingilia kuwa devil worshiper, mchawi, akawa ni mtu anaamini kwenda kwa waganga, sasa ni masaa ya kuvamiwa na haruhusiwi aendelee kuthrive anywhere around me. Around me kuna thrive wale watu ambao ni Mungu wanaamini. Akiamini shetani kimeumana. Akienda kwao ushago apewe kinyago eti aje nayo kwa ploti mahali nakaa. Kutoka siku hiyo kinaumana kwake. Akipewa kikitu eti alete kazini mahali nafanya kazi, eti alete kikitu hiki hapo ndio ilikuwa inamtawala na inamsaidia, eti inamlindalinda na inadhoofisha wale watu wengine na inazima nyota za watu wengine, ndio nyota yake ionekane peke yake. Akijaribu hiyo na iwe ni mahali ambapo niko karibu, kimeumana. Ukimuona mtu ameketi kwenye kiti yoyote, ameketishwa kwenye hiyo kiti na nguvu fulani ya rohoni. Vijana wetu wa kanisani wengi hawajui hivyo. Mtu anaamini kwa makaratasi yake peke yake. Mtu anaamini eti digrii yake itampatia kazi. Wewe hujaona wazimu huku ziko na digrii? Wazimu. Wazimu kabisa. Alienda akasoma akaipata, na alipoipata ikagongwa tu kidogo, ikawa kwake ni karatasi. Kile chenye kinapatikana hapo kikaenda na mtu mwingine. Sasa hivi anatafuta kibarua haioni. Vijana wetu wa kanisani ndio wanaingianga kazini kama wajinga wajinga. Kimtu kimeandikwa kwa ofisi kubwa, kinaenda kinaingia, kama ni kwa banki kinaingia tu. Kama kimjinga kimjinga kinaingia, kinavuruta kiti tu kinakalia. Wale wenye wanaabudu mashetani hawawezi fanya hivyo. Kwanza unamkutaka kazini mapema mbele yako. Jambo ya pili, anafanya fanya masarakazi zake kule. Yeah? Anafanya masarakazi zake kule, anazimazima wale watu wengine wenye walikuwa waonekani. Anaweza fanya kazi mbaya kuliko wale wengine, lakini utasikiaga ya kwamba mkubwa ni yeye anasifu. Anasema hii tuko na fulani ni mzuri. Anafanya kazi nzuri. Wale wengine wanasikia wamefinyika, lakini hawawezi taja chochote kwa sababu wanashangaa, wanashangaa, wanashangaa. Unasikia promotion imetokea, ni yeye amepewa. Na alikula pesa ya kampuni juzi. Lakini unasikia ya kwamba imetokea. Hiyo promotion ilikuwa ya yule mtu mwaminifu, ikapigiwa kwenye hewa, ikahamishwa, ikapelekwa kwa mtu mwingine. Lakini wewe uko na Yesu, uko na nguvu za Yesu, uko na uwezo wa neno la Bwana, unaitumiaje? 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 Ya mwisho, alafu tuombe. Vita za rohoni, sehemu ile kubwa ni sehemu ya kupambana na wale watu walio upande wako, marafiki na watu wazuri, wazazi, watu wa nyumbani wazuri, watu wenye wako hapo kanisani pamoja na wewe. Vita vya kiroho, mahali ambapo ni pagumu ni kupambana na wao, wakubali ya kwamba unaweza pigana zile vita. Angalia Daudi alipotokea na story ya kwamba anaweza kupambana na Goliath, the first guy wa kutokea ndugu yake Eliabu. Hakuwa anakataza Daudi kwa sababu alikuwa anachukia Daudi. Alikuwa anaona mtoto wetu ataenda uawe bure, tuanze kupata aibu. Wewe Daudi, tunajua kimbelembele yako, si ukae nyumbani na kondoo hizo zako.
Shida yako iko wapi Daudi? Si ukae na huko. Akatoka hapo akaenda kwa wengine, wale wengine hawakuwa na shida. Okay? Mfalme aliposikia habari hizo akamwangalia, akauliza watu, kama mtoto ni kanani haka? Akaambiwa ni mtoto wa Jesse.